Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusalimu ewe mwanakwetu. Bila shaka umesikia habari ya Dira ya Taifa 2050. Mwanakwetu, acha nikujuze asili na uanzishwaji wa Dira ya Taifa ulianzishwa tangu mwaka 2000, ikiwa ni matokeo ya mchakato wake uliochukua takriban miaka miwili, yaani 1998 hadi 99, kufuatia changamoto za kiuchumi zilizotokea mnamo miaka ya 80 na 90. Zoezi hilo likiwa chini ya Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Aya mwanakwetu, baada ya mapito haya ya miaka 25, mnamo mwaka 2021 chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hasan, mchakato wa kuandaa dira mpya ya mwaka 2025 2050 ukaanza rasmi. Hadi kufikia mwaka 2023 mchakato ukashika hatamu. Hatimaye mwaka 2025 sasa tumeipata dira yetu mpya ya taifa, na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hasan amekwisha izindua katika viwanja vya Jakaya Kikwete Convention Center tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Ewe mwanakwetu, tabia ya taifa la Tanzania kwa sasa chini ya Dr. Samia ni maendeleo tu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania, kama isemavyo kauli mbiu ya chama chetu pendwa kikubwa na madhubuti barani Afrika, CCM, kuwa ni kazi na utu ili tusonge mbele.